Right, all right, all right. Hey, hey, another beautiful day here. And just a brief one, a short, very brief one. Guess what? The Orange Democratic Movement wamekuwa kwa mkutano wao. Hiyo inaitwa NEC, hiyo NEC yao. So wamekuwa kwa mkutano and I've been following hiyo meeting yao nione ni kipi exactly watakuwa wanakitaja pale, pengine mipangilio yao. Of course tunajua ODM is and has been one of the strongest political parties in Kenya. But I think after this broad-based government thing, I think kidogo imeshuka chati according to me. I think ilishuka chati kidogo tangu marehemu Mzee Raila Amolo Odinga akiwa, immediately walivyoingia kwa the broad based government, naona kwa kiwango fulani walishuka chati kama chama, kwa sababu wamekuwa mambo yao yako mbele nyuma, like unapata upande mmoja, kwa sababu waliingia katika ama walipata vyeo tofauti tofauti serikalini na yale mazuri mengi ambao wao wenyewe wanayajua ambao wameweza kuyapata, wamekuwa tu wakiimba government, government, government. But on the other side kumekuwa na mouthpiece ya ODM, the Secretary General, mwenyewe anajiita huyu ndiye Sifuna, huyu ndiye Sifuna. So Sifuna amekuwa akiongea vitu zake tangu wakati baba Raila Amolo Odinga, of course namuita baba kwa sababu watu walimuita baba, Raila Amolo Odinga akiwa, so yeye alikuwa na misimamo mingine mikali sana kwamba lazima ikuwe hivi, no, kama chama msimamo uko hivi. So hata Raila Odinga akionekana na Rais William Ruto huku bado Bwana Sifuna yeye alikuwa atasema msimamo wa chama, na at some point after kuongelewa sana, nakumbuka Raila Odinga alisema kile chenye Edwin Sifuna anaongea huo ndio msimamo wa chama. So he has been very strong akielezea vitu, but guess what? In today's deliberations za ODM wakiwa pale Mombasa, today's deliberations zimesema hivi, it's good that I read for you. ODM NEC removes Edwin Sifuna as Secretary General. ODM NEC removes Edwin Sifuna as Secretary General. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect. And the Deputy Secretary General, Catherine Omanyo, will act in this position. And by the way, there is a clip here ambao nitakuchezea hapo uone huyo deputy mwenyewe sasa akisema and honorable here me I will act in that capacity. Wana ODM sasa, okay, I have been following kidogo kidogo hivi nikaona Babu Owino kidogo interest yake kwa ODM ni kama hafuatilii fuatilii, and I think Babu Owino is strong enough, alifaa, alideserve kupata hata cheo pale wakati vyeo sijui vilipeanwa ama ilikuwaje, alideserve, according to me alideserve. Sasa Babu Owino is not in ODM kulingana na vile ambavyo iko hiyo picha. Still Edwin Sifuna yule mmoja hayuko according to hii report yenye iko sahi. Jameni, ODM, hey, ODM, eh? Sijui kama nyinyi mnaonaje. Let us look at this.
Constituted organs. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable me, yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected.
The NEC reaffirmed ODM's commitment to democratic governance, constitutionalism, social justice, and the pursuit for a broad-based, inclusive, and reform-oriented government that reflects the will and aspirations of the Kenyan people. Issued at Mombasa this 11th day of February 2026.
Thank you. Seen that. Mimi I think removing Edwin Sifuna kama Secretary General is a big mistake for ODM. I think it is a very big mistake. ODM sijui kama watajutia, because pia pengine hata hao wenye wako, they do not carry the vision ya yule mwenye aliianzisha, so wanaweza kosa hata kujutia, but ni kitu yenye tumekuwa tukiiona kwa mbali. I think hata last weekend kina Sifuna, kina Orengo walikuwa na rally zao huko, is it Busia huko? So I think it's a big mistake, but then pia naiangalia on the other end, me I feel like Sifuna anaweza sema he is still the Secretary General and hawezi mpeleka popote, because Sifuna naye mambo yake tunayajua vizuri, so I feel like bado yeye anaweza keti akasema, "Ah, bwana, hamtanitishia, mimi ni Secretary General na iko hivyo na itabaki kuwa hivyo." But si tuko hapa tuangalie hiyo space tu, tuone kama Sifuna will react to that, kama wana ODM wale wengine watasemaje kuhusiana hiyo, though najua wengi tu hawana cha kuamba, wao watabaki tu pale pale wakishangilia. Nafikiria kuna mahali kuna mtu akisema kitu wao akikoa wao wanaitika, so na expect most of the members hawataongea lolote, ama pengine hata wanaweza sifu hiyo move ya kumtoa Sifuna, but pia natarajia Sifuna mwenyewe aongee, na cha kuongea cha Sifuna niko asilimia kiasi kwamba atasema yeye bado ni Secretary General na hakuna mtu atamtoa. But let us watch the space, let us see, let us listen and see what happens next.